Kwa hiyo kama kuna wale ambao wamezoea kufanya kazi kwa kuungaunga, naomba sana mbadilike. Bado mnayo nafasi ya kubadilika, lakini hatutomvumilia mtumishi ambaye yeye kazi yake ni kuzalisha chuki kwa wananchi. Ni tatizo. Kuna mtu analalamikiwa, ukienda huku analalamikiwa, ukija huku analalamikiwa. Yaani kila mtu anakulalamikia wewe tu. Badala ya kuyapunguza makero na matatizo, unazalisha kero na matatizo. Unazalisha mabango viongozi wa kitaifa wakija. Nataka niwahakikishie watumishi wa aina hii hawana nafasi kwenye mkoa wetu. Watumishi wasiotii maelekezo ya viongozi. Mkuu wa wilaya anamwagiza mkurugenzi hivi, mkurugenzi anakuagiza wewe hivi, hufanyi. This will never happen kwenye uongozi wangu. Haiwezekani. Kwa juzi na wazee pale, mkuu wa wilaya akamwagiza mkurugenzi ampe mzee mmoja mlemavu wa macho gari lake. Mkurugenzi kamwagiza mwanasheria. Eti mwanasheria anashindwa kutii. Miezi mzee analia, kipofu. Kashalipa faini zote. Gari lake limepigwa cheni ya halmashauri. Huyo mwanasheria yuko wapi kwanza? Yuko wapi? Hebu asimame nimuone. Why? Ndio wewe dada?
Huyo mwandishi.
Ni mwandishi wa habari. Yuko wapi? Ndio wewe?
Huyo nikaingia juzi.
Yule ameenda wapi?
Alikuwa nani huyo?
Yuko wapi? Ameshahamishwa eh? Nafikiri message ilishafika. Lakini nataka niwahakikishie, kaa tu. Watumishi wa aina hiyo, kwa sababu kwenye utumishi hiyo ni insubordination. Insubordination ni kosa kubwa sana. Mkurugenzi wako hawezi kukuagiza kafanye kitu fulani, wewe ufanye. Nitawaambia na walioko Kigamboni wamfuatilie kama atakuwa amebadilika. Nataka viongozi wangu kuanzia mkuu wa wilaya apewe heshima kama mkuu wa wilaya. Ndio kiongozi mkubwa wa serikali kwenye wilaya, na wanaofuatia kwenye ile chain lazima waheshimiwe. Kanaangalia kuna barua moja ulimwandikia katibu tarafa mmoja, tekeleza hii, eti katibu tarafa atekeleze. Yaani I was trying to imagine kwamba sijui ni survival ya aina gani hii. Lakini nataka kuhakikisha ndugu zangu, nitakuwa na zero tolerance kwenye mambo ya aina hiyo kabisa. Mtendaji wa kata unaelekezwa kufanya kitu hufanyi, maelekezo halali unakwenda kuyakalia kwenye meza yako, alafu bado unaendelea kuwa hapa. Haiwezekani. Mkuu wa wilaya na wakurugenzi, mimi nitawapa support, fanyeni kazi zenu, tekelezeni madaraka yenu. Hakuna wa kuwaingilia, ili mradi mmesimama kwenye sheria na haki. Wala kama kulikuwa na zamani mtu unamwagiza fanya hivi, anakwenda kwa bosi wako kwenda kukuzunguka, mimi sina huo utaratibu. Mtumishi lazima uwe na discipline. Mimi siwezi kuagizwa hapa na waziri wangu wa TAMISEMI, nikaagizwa na waziri mkuu, alafu nikapuuza. Moja kati ya pila muhimu sana ya serikali ni discipline. Ndio maana siku ile niko na wazee pale, chifu uliona nilipotoa maelekezo jioni, naambia yule mtu akapewa gari lake. Kwa nini sasa? Hivi mnaelewa katika kipindi hicho huyu mzee amenungunika kiasi gani? Mnaelewa watu waliokuwa wanamsikiliza wamechukia serikali kiasi gani kwa kipindi chote hicho? Mnajua multiplier effect ya hicho kitendo alichokifanya huyo mwanasheria? Ni kitendo cha kishenzi kabisa. Tena anamfanyia mlemavu wa macho. Leo huyu mtu akawa na hasira tu, hataki kumsikia rais, hataki kuisikia serikali kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja. Haiwezekani. Sasa mambo kama hayo yaepukeni kwenye maeneo yenu ya kazi. Ukiliona jambo Ukaona jambo hili kwa jinsi ninavyolifanya linazalisha chuki kule kwa watu, lishughulikie haraka. Ukipewa maagizo na viongozi yafanye. Kama una ushauri wa namna nzuri ya kuyatekeleza, mwambie kiongozi mapema kama nafikiri kiongozi, tukilitekeleza hivi itakuwa nzuri zaidi. Lakini unataka kumfanya mkuu wa wilaya anakupa maagizo, katibu tarafa sijui wapi yule, barua moja imekuja pale, umemwagiza fanye hivi na hivi, hafanyi. Watu wenye uwezo jamani wa kushika hizi nafasi wako wengi sana. Wengi sana. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anavyoshughulika na sisi wakubwa, na sisi tutashughulika na nyinyi. Discipline kwenye chain ya serikali lazima, nidhamu, utii kwa viongozi.